So Kenyans online, Kenyans ambao wanatumia mitandao wamekuja juu. Wakenya ambao wanatumia mitandao wamecharuka kwa sababu ya huyu jamaa ambaye anajiita Bradley Mrongo ambaye alienda kule Dubai, ambaye huyu jamaa alikuwa ni mmoja wa Wakenya ambaye alifahamika kuwa aliebuka baada ya kwamba ule urefu wake ulishangaza watu wengi, hivyo basi akapata madeals before pale ndani ya jiji la Nairobi. Baadaye ndio dunia nzima nitasema wakamfahamu baada ya kwamba amekuwa kama on trending. Sasa akapata deal ambayo aliitwa na hawa brothers ambao wanajiita Brother Zamzam ambao wako Abu Dhabi, in a way that atakuwa anafanya dramas na anafanya ma content ili mradi wa advertise biashara zao na hivyo hivyo waweze kumlipa. Sasa huyu jamaa kuna contract ambayo aliandika ndiyo ikamfanya mpaka, ama contract ambayo alisign mwenyewe ndio ambayo ilimwezesha mpaka akaweza kusafiri kwenda zake Abu Dhabi. Hivyo basi kwenye ile contract hatujajua kitu gani ambacho kiko pale kwenye contract ambacho ilikuwa kama makubaliano ya hawa watu wawili, yani hizi parties mbili, ya huyu jamaa ambaye anajiita Bradley Morongo na wawa brother Zamzam. Sasa baada ya kwamba Wakenya wamemkujia juu baada ya kile kitendo ambacho kimeonekana kinafanyika ambacho sio kitendo ambacho Mwafrika ama Mkenya anapaswa kufanyiwa na watu ambao sio Wakenya wenzake, especially watu ambao wanafahamika kuonekana kambe kama ni matajiri, ilionekana kambe kama anatumika vibaya in a way that watu wakasema kwamba he is being used as a slave. Sasa basi huyu jamaa ikabidi akaachilia hino statement hapa ambayo imeandikwa Kizungu. Sasa utaniruhusu niweze kuisoma kwa vile vile ilivyoandikwa, alafu baadaye tuweze kuidadavua Kiswahili. So this is what the guy wrote. Hello my fellow Kenyans. I have seen your comments about my video with the lion and the zoo with the Zamzam brothers, and I want to explain a few things in it. First, I never meant to do anything bad to disrespect. I was just having fun and creating content. The Zamzam brothers have been kind to me, and since I came to Dubai, some people are calling this modern slavery, but that is not true. If you check the other page, you'll see there are some people who did the similar videos with other content creators and nothing bad has never happened, has ever happened. Sorry. The video was only meant for fun. I understand that some people found it strange, but as content creators, we try different ideas. Sometimes they work, sometimes they don't work. But we learn from them and we learn from mistake. I appreciate your concern, but I was never in any danger. I have been in Dubai for a week now and will stay for a month later. Moving forward, I will be careful about the content I do create with Zamzam Brothers. Your feedback is important to me and I always listen to you. You, my fellow Kenyans, and I reason I am here and is the reason that's why I'm here. And I do love all of you for follow up. Huyu jamaa amesema kwamba bana, nimeona comment zenu kama Wakenya kuhusiana na zile video ambazo nilifanya na hawa brother Zamzam, especially ile ambayo niko kwenye wanyama na ile ambayo simba yanitembelea ama simba anacheza na mimi ama amechezeshwa na simba. Aha. Na mwanzo ama akaendelea akasema, first I never mean to do anything bad or disrespectful. Yani mwanzo naelezea kwamba sikutaka kufanya chochote kibaya wala kutowaheshimisha kama Wakenya. Nilikuwa nafanya tu kama fun, yani na create content tu basi na hawa brother Zamzam, na nimejua wazi kabisa toka niingie Dubai hapa watu wengine wamesema kwamba mimi natumika vibaya kama slavery, kama mtumwa, lakini hiyo sio ukweli. If you check the other pages, ukiangalia page zao hawa watu wa Zamzam utapata kuna watu wengine ambao walikuja hapo awali kabla mimi ambao walifanya the same thing, yani walifanya kitu hichi hichi ambacho mimi nakifanya hapa, na sioni kama kuna chochote kilichotokea wakati ule. Kwa hivyo hakuna baya lolote. The video was only meant for fun, yani ino video nilifanya tu kwa kutumbuiza, yani ilikuwa tu kwa kutumbuiza, na naelewa, I do understand that some of people found it strange, yani naelewa ya kwamba watu wengine walipata ya kushtua ama walipata sio ya kawaida, lakini it's just a call, lakini ni kutengeneza content na kutengeneza maudhui tu, hakuna lolote baya wala hakuna chochote ambacho.
Nimekusudia kikuwe kibaya. Sometimes they work, sometimes they don't work. Sisi ambao tunatengeza content, wakati mwingine zinaenda ama zinafanya kazi, zinaeleweka, lakini wakati mwingine vile vile pia hazifanyi kazi wala hazieleweki. I appreciate your concern but I was not in danger. Nakubali sana na nakubaliana na nyinyi kwa kunifuatilia, lakini niwaambie ya kwamba sikuwa kwenye hatari yoyote ile.
صورت وياه؟
لا.
يلا.
خلص.
Yeah, friendly, friendly. يعقوب بعدها ودها وهات تشيله اللي okay ها؟
يلا يلا هنصور هي هون.
يلا okay okay يلا.
يلا.
ميدو جنتاوجي.
You have nails?
ميدو جنتاوجي.
Have nails?
This?
I have been in Dubai for a week now and I will stay for a month. Yani niko Dubai saa hii ama nimekuwa Dubai kwa wiki moja, lakini maelewano yetu ni lazima nikae hapa kwa mwezi mmoja unaofuata. Kuendelea mbele, I will be more careful, nitakuwa najitahadhari sana endapo nitatengeneza content yangu yoyote ama kutengeneza maudhui yangu yoyote na maeleo ama vitu mnavyoniambia ama comments zenu ama ushauri wenu na uchukulia maanani sana, na bila nyinyi nisingekuwa hapa. Without you I could not be here and you are the reason why I am here. Nyinyi ndio sababu kwa nini niko hapa. So huu ndo uelezo wake, ama hichi ndicho alichokiandika huyu jamaa ambaye anajiita Bradley Marongo, of which watu walikuwa wanamkemea sana kwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya ama alikuwa amekionyesha. So I as KG Chipande hapa mimi kuna kitu kimoja ambacho nitakikosoa, alafu baadaye nielezee kwa nini nakikosoa na kule vile vitu ambavyo vinaendelea mpaka Wakenya wameamua kumkujia juu huyu jamaa ambaye anajiita Bradley Marongo kwa sababu anasema anaibisha Wakenya ama anaibisha Waafrika ndani ya Abu Dhabi. So the thing, kitu ambacho sitapenda ni ule wakati, hebu angalia ino video hapa. So this is the only content that I didn't like in this full episode ya huyu jamaa, ile ya kwamba mtu anakunywa maji, anaweka maji kwenye mdomo wake, alafu anashukutua, alafu anamiminia maji, anamtemea maji kutoka kwa uso, alafu nasema ni content inakuingia hapo ya. Tafadhali ni maji ambayo yanatoka kwa mpenzi wako, yeah, sure, ama maji ambayo yametoka kwa mtoto wako mdogo, you understand, lakini maji ya kijana ambaye mnatengeneza tu content, ah, that one Bradley hapo marefu hapo umetukoroga hapo, na mimi sikubaliani na hiyo content, hata kama ni kutafuta content, but in that way no, never. So that's the only thing that I didn't like. But maswala ya Simba kama walielewana maswala, let's understand that before you go to these guys ama before you do any content with any person ambayo labda amekuita kwa ajili ya kufanya content, ama hata ukikuja kwa KG Chipande leo tuongee tuelewane, we have to, lazima tukuwe na agreement. We should have like an agreement in a way that tuseme kuna mipaka fulani hatufai kuvuka, ama kuna hapa na hapa tutaongea hivi na hivi, ama tutafanya hivi na hivi, ama there are some things that you are not supposed to touch on. Ushaelewa? So I'm very much sure kabisa in the content, kwa sababu huyu jamaa he's going to earn a lot of money from this content that he's making, kwa sababu anawasaidia wasee kufanya content, na the target of the Zamzam Brothers ndani ya Abu Dhabi ni kutrend, ni kufanya video vile video ambazo watafanya na huyu msee zikuwe on trending. Na on the other side tutasema kwamba for them they are the winners, wameshinda. Yeah, for them they are the winners kwa sababu whatever they wanted to achieve they have already achieved. Yale malengo yao ambao walikuwa wanataka wayapate kutokana na huyu jamaa mrefu kutoka Kenya wameyapata, kwa sababu malengo yao makubwa zaidi ilikuwa ni video, yani wapate video ambayo itaenda boom, yani itaenda viral. That's what they wanted in order more people to know more about them. That's what they wanted more. Hicho ndio kitu ambacho kwa kitaka zaidi, video ama maudhui yoyote ya video ambayo atafanya ionekane na watu wengi sehemu nyingi tofauti tofauti duniani. That's why they were trying, wanajaribu juu chini kutafuta chochote ambacho kitakuwa sio cha kawaida ama sio kitu ambacho kimezoeleka kwenye macho ya watu, ili watu waone as something that is different, totally different from whatever they are used to see. Na because of that They have to find some ideas, deep ideas. Sasa inategemea na yule ambaye anashughulikiwa ama yule mwenye ambaye anahusishwa, ambao ni huyu jamaa wetu mrefu kutoka Kenya. Kama kuna contract amesign na kwenye ile contract akasema kwamba yuko tayari kufanya lolote lile ili mradi alipwe pesa fulani na fulani na fulani, my friend, hata kuvuliwa nguo atavuliwa, because amesema ama ameweka sahihi ya kusema ya kwamba he is okay to do whatever he is going to do in order to fulfill whatever ama in order to receive the amount that he has been promised, kwa sababu I'm very much 100% ya kwamba huyu msee before apande ndege kutoka Kenya mpaka kwenda zake Dubai, kuna contract ambayo alisign yeye na meneja wake, of which ile contract ilikuwa ina maelezo yote pale ya kwamba we bana, utakuja huku utafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So ilikuwa ni yeye mwenyewe a respond back aseme ya kwamba okay, hichi na hichi nimekubali, lakini hichi na hichi na hichi siwezi kubali, ama hichi na hichi nimekubali kwa hayo malipo, lakini hichi na hichi na hichi itabidi muniongezee malipo. Lakini mwenzetu kwa sababu aliona wazi kabisa kwamba Wakenya wamemkataa, because I remember very well by the time alikuwa yuko Kenya, jamaa alikuwa analalamika, anatafuta msaada. Yeah, the guy was in Kenya looking for help, baada ya kwamba ameitwa na Obinna kule, ambapo alipofanywa interview na Obinna, Obinna alimuuliza unafanya kazi gani? Msee akasema tu nahangaika tu mtaani nitafute kitu. Na after hapo, after hiyo interview, I remember the guy was on the street akilalamika akisema kwamba hakupewa mpaka tikiti ya kurudi kwao Bungoma, something like that, of which no one was ready to help the guy. Lakini alipopata huu mpenyo wa kwenda zake Dubai, sasa Wakenya wamemgeukia tena, wanalalamikia, wanasema anawaibisha kule Dubai kwa vile vitendo ambavyo yavifanya. So mimi kama KG nimesema kitendo kimoja ambacho sikukipenda kutokana na hii content ya huyu jamaa ni kile kitendo cha yule jamaa ambaye ametoka Uganda ama anajiita Tenge Tenge Tengela, something like that, ambaye yamtemea maji ambayo yametoka mdomoni mwake. That's only. Na kama kuna content zingine ambazo zinakuja in future zake, I think meneja wake anafaa kuwa very careful in a way that afuate ile contract vile ambavyo imeenda, na kama asha saini ya kwamba yuko tayari kufanya chochote ambacho ataambiwa afanye kule ndani ya Abu Dhabi, then Wakenya itabidi mvumilie tu yale ambayo mtayaona, kwa sababu mtaona makubwa zaidi, because hawa watu wa Zamzam wamelipa pesa ya ndege kwenda na pesa ya ndege ya kurudi pia atalipiwa, amelipiwa hoteli, anachuliwa chakula, na kwenye akaunti yake, bank account yake pia imejazwa pesa hivi. So hiyo yote ambayo amefanyiwa lazima ailipe ama lazima aifanyie kazi, na kazi ambayo lazima ailipe ama aifanyie ni kazi kama hizi za kutengeneza content in a way that huyu jamaa zile content zitamfanya ama zitaenda viral ama zita trend in a way that waji advertise hao wenyewe pamoja na biashara zao ndani ya Abu Dhabi. So it is what it is. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.